Jambo na karibu mtazamaji wa Channel 10 popote ulipo, na kukaribisha katika kipindi maalum. Leo tunazungumzia maamuzi ya mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa ambao umewapitisha Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza wa urais katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu. Lakini pia mkutano huo umempitisha Mzee Stephen Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Mimi ni Esther Amandus Zelamula na mgeni wangu wa leo hapa studio ni Bwana Dennis Konga. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana katika studio zetu.
Nashukuru sana.
Ndio. Na mtazamaji, tunapoanza kipindi chetu Bwana Dennis Konga, tumeona kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika ule mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa uliazimia kwamba yeye ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndiyo mgombea wa nafasi ya rais kwa upande wa Tanzania Bara. Lakini pia halmashauri kuu ya CCM Taifa imemteua makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kugombea upande wa Zanzibar. Sasa turudi kwa hawa walengwa wetu ambao ni Dr. Emmanuel Nchimbi pamoja na Mzee Stephen Wasira. Tuanze na Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa CCM, sasa anakuwa mgombea mwenza wa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu. Sasa moja kwa moja unamzungumziaje huyu Dr. Nchimbi kwamba hatua ya Chama cha Mapinduzi kupitisha jina la Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza wa urais katika uchaguzi huo ujao, wewe unalichukuliaje?
Kwanza ni jambo kubwa na mimi niseme mojawapo ya viongozi ambao wameandaliwa kwa viongozi ndani ya chama na ndani ya serikali, nadhani Dr.
Naam.
Emmanuel Nchimbi ana vigezo vyote kwamba aliandaliwa. Unaweza ukaanza kuona kwanza inaanzia ndani ya familia ya kwao. Baba yake alishakuwa mwalimu, amefundisha nadhani chuo cha Kleruu, lakini pia ukiacha hiyo amekuwa ni ofisa wa polisi, amekuwa ni mwalimu katika chuo cha siasa Kivukoni, baba yake huyu.
Ndio.
Sasa ukiangalia ni malezi ambayo tunasema yameanzia ndani kwanza, lakini acha hiyo, Nchimbi amekuwa kwenye chama, amekuwa na chama unaweza kusema. Kwa anafahamu mambo mengi yanayoendelea ndani ya chama, kuanzia kilipokuwepo, wakati zile nyakati ngumu kimepitaje. Tunaweza tukasema tunamuona kabisa Nchimbi yupo pale. Na yeye alikuwa ni kiongozi wa umoja wa vijana kwa muda mrefu, na alifanikiwa kuwashawishi vijana wengi wakaweza kujiunga na siasa, kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Naam. Ndio.
Niseme hata kwenye vyama vingine ukifuatilia utagundua kwamba yeye ana marafiki wengi kwenye haya maeneo mengine. Kwa hiyo niseme ni chaguo bora kwa wakati, kwa sababu itamsaidia sana Mheshimiwa Rais kuweza nikizungumzia neno la Kizungu sasa, ku navigate kwenye wakati huu ambao tunabadilika, vijana wanabadilika, unasikia tunazungumza habari ya Gen Z.
Ndio.
Kwa matarajio na matazamio mengi yanaweza yakazungumzwa vizuri na Nchimbi, kwa sababu bado ana zile platform za kuweza kuzungumza na vijana, bado ni mtu ambaye anaweza kusikiliza. Hata kwenye ukatibu mkuu wa chama unaweza ukaona mambo mengi sana badilika, ile nginja nginja, ile utata utata ule, alikuwa anasema hapana, no, chama kifanye kazi yake ya chama, tusitake kutaka kutumiza nguvu za vyombo kwa mfano ili kuweza kufanya, tufanye. Na amesaidia sehemu nyingi sana kufanya hata vyama vingine viweze kutokea.
Ndio.
Kwa mimi bado ninamuona ni chaguo sahihi na ni chaguo bora kwa wakati ambao tupo nao.
Dr. Emmanuel Nchimbi ni mwanasiasa wa aina gani, ikizingatiwa kwamba hana makundi, hana makandokando na ni mtu asiye na makuu?
Ndio maana nasema yeye ameandaliwa kuwa kiongozi. Unajua kiongozi ambaye anatengeneza kundi, manake anakuwa kuna swala linakuja la upendeleo.
Ukishakuwa na kundi, ukishakuwa na kando kando, maana lazima utatafuta sababu ya kutaka kuwapendelea watu wengine. Hautaweza kusimama kwenye mstari. Tuongee ukweli. Lakini ukiwa kiongozi ambaye uko straight, yani uko moja kwa moja, yani wewe ni moja ikiwa ni moja ni moja, na unajaribu kuona hiyo moja inawezaje kuwafaidisha watu wengi, ni mzuri. Na ndio sifa kubwa ambayo naweza nikasema tunaiona kwa Nchimbi. Hapendi sana ndimi mbili, na akiamini jambo, mimi niseme kweli, huwa anaweza kulisimamia. Na mfano rahisi tunao, haikuwa miaka mingi, ni mwaka 2015 tuliona kabisa yule, mimi yule niseme kweli, naomba niseme yule ndio Emmanuel kweli, kwa sababu yeye kwamba yeye ameshakuwa kiongozi ndani ya MNEC zaidi ya miaka 17, amekuwa kwenye halmashauri kuu au kamati kuu niseme zaidi ya miaka 13.
Halisia. Ndio. Ndio. Ndio.
Anawezaje? Anajua kabisa taratibu za chama, anawezaje kutoka na kufanya vile?
Ndio.
Lakini yule ndio kwa yeye akiamini alichokiamini na akaamini ni sahihi, atasimama vile. Na unaweza kuona hata maamuzi alipotoka bado aliendelea kuwa mtiifu kwenye chama. Kwa sababu gani? Aliamini kwamba ni kitu kizuri. Kwa hiyo mimi ninavyosema ni kwamba bado ana nafasi nzuri, ni mwanasiasa ambaye anasikiliza, ni mwanasiasa ambaye anaweza akakusikia, sio kukusikiliza tu, akataka tufanye kazi ili kuweza kufikia kwenye lengo fulani ambalo linakuwa ni zuri, sio kwa ajili yake, sio kwa ajili ya kujinufaisha, lakini kwa ajili ya mustakabali mkubwa wa nchi.
Ndio, ndio.
Na anaipenda nchi yake kiukweli kabisa, anapenda chama chake na anapenda nchi yake kiukweli kabisa kutoka moyoni.
Ndio.
Unaweza ukaiona hiyo hata akizungumza, hata anapokuwa anafanya vitu. Tuache mambo mengine haya, kwa sababu huwa anashindwa wakati mwingine kujenga hoja, unaweza kusema hata kwenye chama ndani kule.
Ndio.
Naam. Lakini haimaanishi kwamba ni mtu mzuri, naweza nikasema kwa uzuri.
Anajielewa.
Anajielewa. Naam, naam.
Sasa huyu Dr. Emmanuel Nchimbi amekuwa kada mashuhuri wa CCM kwa kipindi kirefu sana na ameshika nyadhifa mbalimbali za uongozi tangu akiwa mdogo.
Naam. Yeah, naam.
Na unadhani kwamba kupitishwa kwake sasa kuwa mgombea mwenza wa Rais Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi mkuu ujao, kuna maana gani kwa mbio za CCM kushinda kwa kishindo uchaguzi huo?
Kuna maana kubwa kwa sababu tuzungumze ukweli, tunazungumzia nchi hapa na tunazungumza uchaguzi mkuu ambao utakuwa unahitaji tafakuri kubwa, unahitaji kueleza yale ambayo yameshafanywa na serikali na kutoa ahadi ambazo kwa kweli zinatekelezeka.
Naam.
Yaani sio zile ni ahadi ambazo tunaahidi alafu hatuwezi kutekeleza. Tuahidi vitu ambavyo kwa kweli unaona vinasaidia kutengeneza mustakabali wa nchi. Kwa hiyo yeye kuteuliwa kwa namna ambavyo mimi ninamfahamu, kwa namna ile usikivu wa kwake, kwa namna vile ambavyo anakuwa anachukizwa na hali zinazotokea kwenye maeneo mbalimbali, hata kwa watu ambao sio wa mlengo wa kwake, yani hata yani uonezi tu kwa ujumla wake.
Ndio.
Emmanuel amekuwa tofauti. Ninaanza kuona kwamba CCM wanasema wamelamba dume, kwa maana kwamba amepata kitu ambacho kitawasaidia, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akajinasibu kwamba anafanana na yale anayosema. Yani sio kwamba ni mtu anasema huyu yani huyu anasema hivi lakini hapana, huyu anasema kama ameahidi, nani ameahidi?
Anaweza kuyasimamia kikamilifu.
Ameahidi Emmanuel Nchimbi daktari.
Ndio.
Hapana, hilo itakuwa. Mimi naamini hivyo. Sasa labda inaweza ikawa ni shida na huu ni udhaifu wa kwake, na nitausema tu kwa uzuri. Amekuwa akiwaamini sana watu wenye akili nyingi. Lakini unajua wenye akili nyingi na wenyewe wanakuwa na huwa anaumizwa ukimsikia akisema. Nimeona marafiki zake wengine wakisema kwamba anaumia sana akiona watu wenye akili ambao wanajua watamsaidia hawafanyi yale ambayo wametarajia yaweze kufanyika. Lakini uzuri wa kwake sasa mwingine ambao upo ni kwa sababu amekuwa kwenye siasa, anafahamu namna gani ya kuweza kuenenda, anafahamu namna gani, yani kwa mfano hata mifumo inavyofanya kazi, wapi afanye nini, nini asifanye. Na wakati mwingi ametuonesha hivyo. Kuna sehemu akiwa katika nafasi ya katibu mkuu wa chama ameenda kwenye mkutano, imefika ni usiku, huwezi kuwahutubia watu na watu wapo pale, anawaomba, jamani, naomba tufanyeni kesho. Watu wanamwambia hapana, nataka tukusikize. Lakini mwingine angesema kwa sababu mimi ni mtu wa chama na chama hiki ndio kimetengeneza serikali, basi ngoja tufanye tu. Akasema hapana, kesho asubuhi tutafanya hivi. Na watu baadaye walimuelewa. Na kesho asubuhi kweli alikwenda kwenye mkutano. Kwa nini nasema hivyo? Anaamini kwenye ufanyaji kazi wa kimfumo. Sio kwamba yeye kwa sababu ya nguvu alionayo, kwa sababu yeye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi sio kitu kidogo. Angeweza kufanya vitu vingi, nafasi kubwa.
Nafasi kubwa sana.
Lakini anasema hapana, kuna taratibu ambazo zipo tumezitengeneza sisi wenyewe na lazima tuzifuate.
Ndio. Tuzifuate.
Kwa hiyo mimi naamini bado atasaidia sana penye hapo, kwa maana ya uchaguzi unakuja, utakuwa una mambo mengi ya kusema. Na sasa hivi kuna mfano wanasema kwamba Mlioko bungeni nani? Ni wana CCM wengi wako kule. Kwa nini mambo hayajawa hivyo? Tunamlaumu na tutalaumu wapinzani kwamba mambo hayajaenda?
Mm.
Kwa sasa ni wakati mzuri wa yeye kama gwiji wa siasa, amekuwepo kwenye siasa, anafahamu siasa za Afrika, anafahamu siasa za Tanzania, kueleza yale ambayo nchi inatakiwa kuweza kuyasimamia nchi kupitia Chama cha Mapinduzi akasimamia.
Mm. Mm.
Na naamini ni candidate mzuri.
Kwa maana hiyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndiyo mgombea urais kwa mwaka huu amepata chaguo sahihi ambalo atamsaidia katika majukumu mbalimbali, na ikizingatiwa kwamba Nchimbi hana makundi, Nchimbi hana makandokando. Kwa hiyo ataweza kuvunja yale makundi ambayo hayana msingi katika mustakabali wa taifa. Unaamini hivyo?
Mimi naamini hivyo, na naamini hata kwa kuteuliwa kwake kuna mambo mengi yamebadilika. Kwa sababu kwanza sasa tunataka utulivu ndani ya chama kwamba tumeshamaliza hii biashara ya uchaguzi wa mwaka 2025 Oktoba imeshakwisha sasa ndani ya chama.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Tuanze kutengeneza sasa ilani ambayo itakuwa kwa kweli inauzika, inajibu maswali ambayo wananchi wanayauliza, inajibu zile hoja ambazo zinaletwa labda na upande shindani na wa Chama cha Mapinduzi kutoka vyama vingine ambavyo vinashindana na yenyewe, lakini zaidi inazungumza matarajio ya nchi, unaona kwamba tunataka kwenda wapi.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwa kuyaondoa hayo inasaidia kwamba kuleta utulivu hata kwa Mheshimiwa Rais. Nikwambie ukweli, unaweza ukazungumza uchaguzi.
Ndio, ndio.
Uchaguzi sio kitu kizuri, hakuna mtu ambaye anakipenda. Kwa hiyo unaanza kuzungumza kwa sababu unawaambia watu vitu ambavyo umefanya, lakini wanakuambia hapana, unatakiwa ufanye zaidi kwa kutumia nini?
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo kwa kuwepo kwa Emmanuel Nchimbi ina maana rais anapunguziwa sehemu ya mzigo na kwenda kwa spidi ile ambayo mimi nafikiri inatakiwa kwenda nayo.
Mm. Mm.
Na sisi kama nchi tunatakiwa tuende huko, kwa maana ya kwamba tunatakiwa tuweze kuona kwamba masuala yameweza kufanyika.
Mm. Sasa kupitishwa kwa Dr. Nchimbi kuwa mgombea mwenza wa Rais Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi wa mwaka huu baadaye, unadhani kwamba kuna maana gani kwa viongozi vijana wa Chama cha Mapinduzi? Unadhani kwamba vijana wameanza kuaminiwa katika nyadhifa za juu kabisa za uongozi wa nchi?
Maswali ni mengi, nitasema ukweli na tutamgusa mzee Wasira na watu wanazungumza hapa kwamba sasa maana vijana baadaye vijana kwaje, lakini unaweza ukakubali kwamba wakati kwenye siasa unatoa majibu mengi sana, na ndio maana nasema usimalize maneno yote kwenye siasa.
Tutamgusa baadaye. Mm.
Kwa hiyo sasa kwa nafasi aliyopewa Dr.
Mm.
Emmanuel Nchimbi, najua bado haiwezi kukata ile kiu ambayo vijana wanayo ya kusema kwamba mbona sisi, mbona sisi, mbona sisi, au zamu yetu itakuja lini.
Mm.
Najua haijakatwa, lakini bado inatoa ishara kwamba Chama cha Mapinduzi na hata vyama vingine vinatakiwa viwaamini vijana, kwa sababu nchi hii hatuwezi tukasema ni ya kundi fulani.
Mm-hmm. Mm.
Hii nchi ni ya watu wote, lakini kwa namna gani tunaweza tukafika kwenye zile ngazi ambazo tunataka tufike, hii inataka utulivu.
Mm. Watu wote. Mm-hmm.
Lazima vijana waweze kufika sehemu, waweze kutulia na kukua na kujifunza, kwa sababu kuna suala la maarifa na taarifa pia.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Sasa vijana wengi wana taarifa, lakini maarifa ya namna ya kuzitumia hizo taarifa inakuwa ni shida.
Mm. Hawana. Mm-hmm. Ndio.
Kwa kama mtu anaweza akakua kwenye mikono fulani na akawa anajua kwamba kuna wakati tunatukubaliana kwa kweli, hauwezi kupata nafasi zote za uongozi.
Ndio, ndio.
Nafasi ziko chache. Kwa hiyo nafasi zopo zitakapokuwepo, watapewa wale ambao kwa wakati huo wanastahili kupewa hizo nafasi. Ikitokea kama ni swala la demokrasia itatumika, lakini bado tutaangalia ambaye anaweza kuisaidia nchi na kuisaidia chama pia.
Unadhani Dr. Nchimbi anatosha kuwa makamu wa rais iwapo CCM itapata ridhaa ya wananchi kuongoza dola katika uchaguzi ujao?
Anatosha. Nimesema mwanzoni kwamba yeye ameandaliwa kuwa kiongozi. Sio kwamba ni yule mtu ambaye huyu hapa naye tayari, hapana, yani hatujui hata alikotoka. Unaweza ukafuatilia historia ya uongozi wa Dr. Nchimbi na ukaipata. Unaweza ukafuatilia yote na ukaipata kwa uwazi pasipo hata kuwa na maswali.
Ndio.
Utaipata kwake, utaipata kwa watu wengine, na hazitakuwa ni zile hadithi ambazo zimechanganyikana changanyikana. Hapana, utajikuta ni ile ile, yani unachokipata huku unakipata huku unakiona.
Mm-hmm.
Kwa Nchimbi unakiona wazi kabisa. Kwa anatosha. Mimi nikiuniuliza nitakwambia anatosha kwa sababu amepita kwenye mifumo yote, na yule sasa anaweza akasema kabisa yeye ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Esther, nikwambie ukweli, sasa hivi tunapatana na mtu tukatoka jana huku kaenda huku, kavaa nguo ya kijani, tukavaa uniform, anasema ni kada. Hapana, makada wa CCM, Chama cha Mapinduzi na wanafahamika na wameandaliwa.
Mm. Wanafahamika.
Nakumbuka mimi tukiwa wadogo, chipukizi unaandaliwa, tunaimba nyimbo, unakuwa kwenye chama.
Mm. Kabisa.
Lakini sasa hivi mtu kidogo Eti sasa kina Nchimbi ni kumbe huyu ni kada wa chama.
Tumepiga kwata hilo.
Ni kada, yani ni kada anakifahamu chama ndani nje, na akikwambia hiki usiseme hapana.
Ameanzia mbali.
Yeye taarifa na maarifa ya kuyatumia anayo sana. Naam.
Haya, sasa hivi tuachane na Dr. Emmanuel Nchimbi.
Naam, naam.
Sasa tuingie kwa mzee mwenyewe, Mzee Stephen Wasira.
Mzee Wasira.
Chama cha Mapinduzi kimempitisha kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Taifa.
Naam.
Sasa kwa nafasi hiyo, unadhani nini maoni yako kuhusiana na uteuzi huo?
No, niseme kweli, tumemgusa Nchimbi, lakini pia hata mzee Wasira, Stephen Wasira, wanamuita Tyson.
Ndio.
Na hiyo na tafsiri ya siku nyingine, ni wale viongozi ambao kwa kweli wamekuwa kwenye chama, wameandaliwa, na niseme na Wasira niseme alijiandaa.
Tyson.
Yaani ameandaliwa na pia alijiandaa kuwa kiongozi. Wazo tu kwamba alikuwa mbunge akiwa na miaka chini ya 23. Ni mbunge huyu, anawakilisha jimbo kwa kuchaguliwa na kura. Kijana mdogo kabisa. Acha hiyo, ameshakuwa kwenye serikali zote. Huwa nilikuwa namtania rafiki yangu mmoja, nikamwambia hebu nitafutie yupo. Kwa nini alitupigia kibonzo hiki Makongoro, anasema wakati wa Nyerere yupo, nini nini yupo. Unaweza ukaona kwamba huyu amekuwepo na anafahamu na ana uchungu.
Ndio. Ana uchungu.
Niseme tu kweli, ana uchungu, ameandaliwa kuwa kiongozi. Na ukitaka kugundua hiyo pia, rudi mwaka 1995 baada ya Chama cha Mapinduzi kurudisha jina la mzee wetu mzee Warioba, yeye alienda wapi? Alienda NCCR. Kwa nini alienda NCCR? Ni Tyson. Yaani unaweza kujua sasa huyu ndo Tyson ambaye tunamsema. Yaani kwamba hawezi kukubali jambo liende tu hivi hivi kiajabu. Kwa hiyo amepata makamu mwenyekiti ambaye kwanza atatusaidia sana kwenye mambo mengi.
Ndio.
Yeye ndo nafikiri hii platform ya maadili na nini iko kwake. Kwa lazima apatikane mtu ambaye kwa kweli anaweza akasema hapana, hii sio sahihi.
Ndio.
Kwa mifano, kwa kutumia institutional memory, kwa maana ya kwamba amekuwepo kiona chama kinavyokwenda na amefanya hayo kisiasa na kiongozi pia.
Ndio.
Kwa mimi bado nasisitiza anastahili pia. Tuache biashara ya kusema unajua miaka 80 umri umekwenda sana, lakini yuko smart kichwani, huyu anajitambua, huyu anafahamu kinachosema.
Kwamba umri umekwenda sana.
Zungumza naye hata wakati wowote. Mzee Wasira hawezi kugombana na wewe kutokana na hoja yako, hata ikiwa hoja ya kijinga atakusikiliza, afu atakwambia lakini kwa nini ukuwaza zaidi, labda akaanza kujenga hoja ya kwako ili ikae katika ule muono ambao unaweza kauzika. Kwa mimi naona ni chaguo sahihi pia.
Naam. Kwa uzoefu wake wa muda mrefu katika siasa za ndani ya Chama cha Mapinduzi na zile za upinzani, unadhani mzee Stephen Wasira amelamba dume kupitia CCM, kwamba CCM imelamba dume kumpata mzee Stephen Wasira au viatu havimtoshi?
Mimi nafikiri sasa mimi nitakuwa mnazi kidogo. Mimi nafikiri nchi imeramba dume kwa maana ya CCM iliweza kuinua macho na kusema labda mzee atawasaidia, lakini hatawasaidia wenyewe, atatusaidia pia sisi kama nchi, kwa sababu tunahitaji mtu ambaye anaweza tukakaa tukazungumza, tukabishana kwa hoja. Sio yule mtu ambaye anaanza kufikiri kwamba tunahitaji kutumia nguvu. Hapana, nguvu ya hoja. Tufike sehemu tukubaliane kutokubaliana, alafu wewe unaondoka una furaha na mimi naondoka nikiwa na furaha.
Yeah.
Tyson yuko hivyo, mzee Wasira yuko hivyo siku zote. Sio yule mtu ambaye niseme anakurupuka, ni mtu mtulivu, anaweza kusikiliza. Kwa hiyo kama chama kimepata, lakini sisi kama nchi tumepata zaidi, kwa sababu yeye ndo mara nyingi hata alizungumza wakati baada ya kuapishwa kwamba yeye atakuwa kwenye maridhiano.
Ndio.
Kwa nini tunahitaji maridhiano? Kwa sababu hii ni nchi, hii nchi sio ya chama kimoja. Hii ni nchi ya watu wengi wanaoamini kwenye vyama na wasioamini kwenye vyama. Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye atatuleta pamoja pasipo kujali sisi ni watu wa kutoka mlengo gani. Kwa sababu mwisho hatimaye hii ni nchi inabakia kuwa ni nchi ya kwetu. Tunu zile zisiondolewe kwa namna yoyote. Asionekane mtu yoyote tukasema tu anaweza kafanya chochote wakati wote. Nchi inabakia kuwa nchi. Kwa hiyo CCM amepata, lakini pia nafurahi kwamba nchi imepata mtu ambaye tunaweza tukasema tunahitaji tuweze kukaa na kuyazungumza haya. Na sana sana sana, sio kidogo, sio sana, sio kidogo.
Ameiva katika siasa. Sasa huyu bwana Stephen Wasira ni mwanasiasa wa aina gani na ni kwa namna gani ameweza kuogelea kwa mafanikio katika mawimbi mazito haya ya kisiasa ambayo nchi yetu imepitia?
tangu enzi za awamu ya kwanza za uongozi wa taifa letu la Tanzania?
Kwanza mimi nitasema niseme tu kwamba Mzee Wasira ni mvumilivu, lakini kuna wakati huo akiona kama hawezi kupata cha kwake, ni ama atapambana kwa namna nyingine ili akipate. Sio kwa kuwaumiza watu wengine, atapambana kwa namna ya kwake ili aweze kupata. Hiyo ni moja. Lakini ya pili, huwa anaweza akasubiri mifumo ifanye kazi ya kwake. Ndio hiyo nasema ni ile ndio usikivu unaokuja kwamba sasa hata kama akiangalia option A na option B yanaweza zinatoa majibu yale, ni mwepesi kurudi nyuma na kusema okay fine, hebu tuone sasa tunaweza tukaendaje kutokea hapa. Sio mtu ambaye anaweza akasema labda watu wengi wanaweza karudi wakasema mbona kuna msemo wakasema amekatwa mkia kwamba mwaka 95 aliondoka akaenda NCCR. Ilikuwa ni platform.
Ndio.
Mtu yoyote ambaye angeweza kufanya hivyo.
Platform sawa kabisa.
Na alipokuwa kule alifanya kitu gani? Bado ulikuwa unaweza kumuona kabisa kwamba huyu bado yuko ana asili ya huku. Alikaa muda gani?
Ndio.
Mbona alirudi? Kwa nini alirudi? Na kwa nini alivyorudi wasimkatae kusema kwamba wewe bwana ushaondoka kule? Hapana, wanafahamu.
Au inawezekana alienda kuchangamsha kidogo upande wa pili.
Kuna vitu ambavyo ndio hicho ambacho kipo, uwezo ukaacha. Na ndio maana nasisitiza kwamba hii ni nchi.
Ndio.
Kwa hao Wasira sisi tumempata kama nchi na chama kimempata, lakini bado ni tunu kubwa kwa sababu ya namna alivyo.
Ndio.
Lakini jambo lingine la msingi ni suala la kusikiliza.
Ndio.
Yeye mara nyingi amekuwa akisikiliza. Na sasa amesikiliza katika mfumo gani? Najua kuna wakati mwingine tunaweza Chama cha Mapinduzi kinaweza kikao kina agenda za kwake, na inawezekana wakati mwingine labda asikubaliane nazo, lakini itabidi azisimamie kwa uzuri ili kuweza kupitisha nchi. Tusisahau nchi. Na tuseme chama, nchi.
Nchi. Nchi kwanza.
Nchi lazima ibakie kuwa nchi. Alafu haya mambo mengine yapo. Na hawa wote ukiwaona wanazungumza habari ya nchi.
Ndio.
Zile tunu zisiweze kuondoka katika nchi ya kwetu.
Kwa kumalizia kipindi chetu, Chama cha Mapinduzi CCM kinajiandaa na uchaguzi mkuu wa rais na wabunge baadaye mwaka huu. Unadhani uzoefu mkubwa wa kisiasa alionao mzee wetu huyu Stephen Wasira utasaidia vipi kuleta ushindi wa kishindo kwa Chama cha Mapinduzi?
Nitasema ukweli. Mzee Wasira, Rais Samia wanaweza wasifanye makubwa sana. Lakini hizi machinery za chama, secretariat namna gani itakavyotengenezwa ndio itakaosaidia sana. Na acha hiyo, mimi naamini kuna timu ya wataalamu inajua sasa hivi iko kazini, inataka kuandaa mambo ambayo yapo.
Ndio.
Haya sasa yakisimamiwa vizuri na yakasemwa kwa wananchi hawa wa Tanzania, mimi naamini kabisa kutakuwa kuna kishindo kikubwa.
Ndio.
Na yeye kwa nafasi yake, yeye kwa nguvu ya kwake, yeye kwa ile ari aliyonayo, atakisaidia chama kusema yale mazuri ambayo kimefanya, ambayo yapo. Kuna yale ya hovyo kama yapo, waoneshe namna gani wanakero na hayo na namna gani ya kuweza kuyaondoa. Sababu si kwamba tumeshindwa kama nchi, tumefanikiwa kwa sehemu kubwa. Na kuna mengine kweli unayaona kwamba hatujafanya vizuri, lazima tuyarekebishe. Hatuwezi kusema tutaendelea na haya mabovu yabakie kuwa mabovu, hapana. Kwa kipindi kingine lazima tuseme kwamba tunakataa haya na tunaenda mbele kwa kuyafanya 1, 2, 3 ili yatokee. Tusiahidi vitu ambavyo hatuwezi kutekeleza na tusitekeleze vitu ambavyo hatujaahidi. Tufanye vile vitu ambavyo kwa kweli mwananchi akikaa anasema kweli hawa jamaa wamefanya. Na tusisahau ni kodi za wananchi hawa. Kwa sababu kodi tukizisimamia vizuri, maana yake ni kwamba kila mtu atakuwa anaona kabisa anastahili kupata hicho na kipo kwa sababu ni cha kwao. Sio kwa sababu ni mtu wa kabila fulani, ni mtu wa dini fulani, ni cha kwao kama Mtanzania. Haijalishi yuko sehemu gani.
Tunapohitimisha kipindi chetu, unawaambia nini Watanzania kwa ujumla wake kutokana na kupitishwa kwa Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza wa Rais Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi mkuu ujao na kupitishwa kwa mzee wetu Stephen Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa? Inaleta taswira gani kwa nchi ya Tanzania?
Mimi niseme tu kwa uwazi, hawa wote wawili wameandaliwa kuwa viongozi. Wameshakuwa viongozi kwenye nafasi mbalimbali, kwenye chama na kwenye serikali pia. Kwa sasa wanakuja mbele, wanaletwa mbele yetu kwamba ni viongozi, wanakuwa ni wakubwa hawa. Sio nafasi ndogo wanazoshika. Kwa hiyo tunaamini uzoefu wa kwao, kuwepo kwao kwenye mfumo, Kutaleta tija kubwa zaidi, kutamsaidia zaidi hata Mheshimiwa Rais, kutasaidia nchi kusogea mbele, kwa sababu wanafahamu ubaya wa ubaya na wanafahamu uzuri wa uzuri. Wamekuwepo, mambo mazuri yafanya kwa awamu zote wanayafahamu. Kwa sasa tutashangaa kuona ubaya unageuzwa kuwa uzuri. Tuone uzuri wa uzuri ukifanywa mzuri zaidi, na tuukatae ubaya wa ubaya kwa sababu ya rangi zake jinsi ulivyo.
Ndio, ndio.
Ubaya unabakia kuwa ubaya na uzuri unabakia kuwa uzuri tu. Jambo zuri ni kwamba tumeletewa hawa na ni viongozi wetu, basi hawa tuwasaidie waweze kufanya yale yaliyo ya msingi. Na unaogopa sana majungu mimi. Naogopa fitina, naona sisi mwanangu fitina ni kwetu iwe ni mwiko, na watu wakikaa waseme na pale hakuna fitina, ila ni kweli tu ambayo inakuwa imetandaa, imezidi kuliko kawaida.
Mtazamaji, Dennis Konga anasema tukubali uzuri lakini tukatae ubaya. Nikushukuru sana kwa kuwa nami katika kipindi cha leo, kipindi maalum.
Nashukuru dada
Na kubwa zaidi tumezungumzia maamuzi ya mkutano mkuu maalum wa CCM kule Dodoma ambao umewapitisha Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza wa Rais Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi mkuu ujao. Lakini mkutano huo pia umempitisha mzee wetu Stephen Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Taifa. Ni jambo kubwa sana.
kabisa, hakika.
Hayo tumejadili na ameona namna gani Bwana Dennis Konga, mchambuzi wa masuala ya siasa, alivyodadavua kwa kina kuhusiana na anavyowafahamu mzee Wasira, anavyomfahamu Dr. Nchimbi na namna gani hawa watu wamebobea, ni magwiji, ni wabobezi katika siasa. Basi mimi nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nami katika kipindi maalum cha leo, na tukutane katika kipindi kijacho. Kwa leo sina la ziada. Asante sana. Mimi ni Esther Amandus Zelamula. Kwa heri kwa sasa.